Tunatamani kufahamu kuhusiana na performance ya Young Africans kwenye michuano ya Mapinduzi. Mabadiliko ya kikosi kwa kiasi kikubwa imekuwa sababu ya nyie kutoka mapema kwenye hatua hii ya makundi.
Naweza sema kama ni kweli ukikuwa na kikosi chako chote inakuwa rahisi kucheza mchezo na kuamini na ku expect matokeo mazuri, lakini tumeamua kupumzisha wachezaji juu kuna wachezaji wengi wametumika sana kwenye ligi, kwenye mechi za kimataifa. Sasa tukataka tutumie hiyo fursa ya Mapinduzi kwa kusema tupatie muda wa kucheza wachezaji wenye hawajapata muda mwingi wa kucheza. Lakini kitu kingine nataka sana nipongeze wachezaji juu wameonesha kiwango kizuri, wamecheza kama timu, na pia nikidhani kama mechi ya jana ya Singida tunacheza na timu yenye iko ya 4 kwenye ligi, ina kikosi chote. Mimi naweza sema kama sisi tulikuwa na kikosi cha tatu, ukitoa maybe Baka, Captain Bakari Mauya, jo watu wenye wanatumika kwenye mechi za ligi kidogo, lakini wengine unakutana ni wachezaji wenye hawajatumika kabisa kwenye mechi za ligi. Wengine wanatoka kwenye majeruhi. Crispin Ngusha anafaa miezi 6 hajacheza, Kambole anafaa miezi 6 hajacheza, Yakuba anataka kueneza mwaka hajacheza, Mudhathir anafanya miezi 6 hajacheza, au ni wachezaji kama waine. Ninja kwenye miezi 6 yote amecheza mechi moja kule Dodoma, mechi moja wala mbili. Eric hajacheza mechi yoyote ya ligi. Bryson hajacheza mechi juzi na Mtibwa amegomboa. Pia Farid Mussa kaumia mechi wakati tunamaliza mechi ya kwanza. Hiyo yote ikakuwa changamoto, lakini najivunia hicho kikosi juu kiwango chenye wameonyesha jana against timu yenye iko ya 4 kwenye ligi ni kiwango kizuri, na amini kama tulikuwa tunastahili ushindi. Tumepata opportunities mingi za kufunga magoli sana sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumedominate mchezo, tumecreate chances. Unfortunately hatukuzitumia, lakini njoo hivyo matokeo, na ni pia ni wakati wa kujifunza kwa hao wenye wamecheza na wale wa vijana wa under 20 juu wanayo wa gain experience, waone gisi mechi zinakuwa, wajue kama hujamaliza chances za kwako sio rahisi kuzipata tena. Lakini naona kama ni ilikuwa positive experience.
Ulishawahi kuchukua kombe la Mapinduzi ukiwa na kikosi cha Young Africans. Pengine msimu ule na msimu wa mwaka jana na msimu huu kuna tofauti mkubwa ambao kwako umekupa experience nyingine zaidi?
Naweza sema kama hizi mechi zote mbili tumestruggle sana kufunga magoli. Tumestruggle kufunga magoli, lakini tumecreate opportunities mingi. Mechi ya KMKM, mechi ya jana, kuna zenyewe mchezaji anatoa kumstari, anashima kumstari, zingine kipa anaokoa. Naweza sema kama hicho ndio kitu chenye kilikuwa changamoto sana kwa hizi mechi mbili ni ufungaji. Tume struggle sana kufunga magoli. Hata hizo ukiangalia magoli yote mawili yenye tumefunga ni magoli yenye yametoka kwenye set pieces. Tumefunga goli ya free kick mechi ya KMKM, tukafunga na goli ya free kick jana. Hatujafunga kwenye open play, hata tumepata opportunities mingi. Naweza sema kama hiyo ndio changamoto yenye nimeona, lakini naweza nasema kama wachezaji wamecheza na attitude kubwa, commitment kubwa, wamejitoa, lakini ndio hivyo tumetoka. Ni kujifunza afu Tukaenda tukajipanga kwenye mechi za ligi kuu.
Sawa, mwalimu, naomba tumalize na hili. Kuna nyota wengi wadogo ambao wamecheza kwenye michuano ya Mapinduzi, mmewapandisha, mmewapeleka kwa ajili ya kuona uwezo wao. Tutegemee kuona nyota wowote wakipanda senior team kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Nadhani kama hapa Tanzania sio rahisi kupandisha wachezaji sana sana kwa hizi timu za hizi timu kubwa, lakini tunataka tugeuze hiyo mindset, tugeuze hiyo culture juu hawa watoto, hawa wachezaji wa vijana wanataka wapewe muda, wanataka wapewe muda wacheze, njo watapata experience, lakini pia wacheze, wakosee, wakosolewe, afu wapewe tena muda, sio wacheze leo akikosea watu wote wanasema oh, mchezaji sio mchezaji mzuri nini. Hapana, ni wachezaji wadogo, tuwape muda, tukue nao karibu, na pia hata acheze afanye vizuri, sio tuwaze kama amefika. Hapana. Kuna vitu vingi sana wangali wanajifunza, lakini kwenye program ya Young Africans tumedhamiria katika short and long term ku build youth system ya kwetu vizuri, kuipatia proper management, kuipatia proper structure za kutrain juu wale wachezaji tupate wachezaji miaka miwili mitatu mbele wenye wanatoka kwenye timu za vijana wanaingia kwenye timu za wakubwa. Nikidhani maybe hata tutapunguza hata gharama kidogo za kununua wachezaji wa kigeni, na juu tutakuwa na youth program yenye imejengwa vizuri. Asante sana.